Litakhtuba lahu ihda albanat fi buyuti salihin. Imam Ahmad alipotaka kuoa rahimahullah, alimtuma khali yake, mama yake mdogo, aende akamchumbilizia, akamtafutie mchumba. Mama yake mdogo amekwenda, anarudi kwa Imam Ahmad, anamwambia mimi nimekuchagulia binti ambaye ni mdogo, lakini huyu binti mdogo ana dada yake ambaye ni mkubwa. Huyu binti mdogo shaqra, meupe, mashallah, ni mzuri, anavutia. Walkubra samra, na yule mkubwa ni mweusi, dhata aini wahid, mwenye jicho moja, jicho moja la matatizo. Laqad ikhtartu laka asubra, mimi nimekuchagulia kwa mimi binafsi, asema mimi nimempenda yule mdogo. Kisha akamwambia ayu fatataini takhtar, wewe una khiari sasa, ni upi katika wale mabinti wawili unamchagua? Je, ni mkubwa au yule mdogo ambaye mimi nimempenda? Imam Ahmad kabla hajamjibu akamwambia ayu fatataini akmalu khulqan wa dinan wa aqla, yupi katika hawa mabinti wawili aliyekamilika kidini, tabia na akili? Faqalat al-kubra, akamwambia yule mkubwa ndio mkamilifu wa dini, tabia na akili. Imam Ahmad akasema laqad ikhtartuha ala barakati llahi wa rasuli, huyo mkubwa huyo mwenye jicho moja ambaye umesema wewe ni mweusi, huyo ndio chaguo langu mimi nikitafuta baraka za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laysa aljamal biatyabin tuzayyinuna, innama aljamal jamalu alaql wad-din wal-khuluq. Uzuri si kwa mvuto na manukato yanatuvutia sisi. Uzuri wa mwanamke ama uzuri wa mwanaume pia vile vile, si kwa mavazi yake, si kwa manukato yake, si kwa chochote, bali uzuri wa mtu ni kwa tabia yake, dini yake na ukamilifu wa akili. Huo ndio uzuri wa mtu. Mmoja katika ushairi akasema, la yaghurannaka thiyabu nuqiyat fahiya bilmai wassabuni nadhifa tushbihu albida lamma fasadat qishruha abyad walbatilu lifa. Usidanganyike, la yaghuranna.